BMG, pamoja daima.
Kwa kweli tunatoka hapa kifua mbele. Iwapo tutatekeleza, naamini tunaweza tukapiga hatua. Niwashukuru Freedom House kwa kutuwezesha na kutukutanisha hapa. Mgeni rasmi, labda yawezekana ukawa na taarifa, lakini hii ni safari ambayo tumeianza Julai mwaka jana. Tumekuwa tunakutana, tukaja tukaanza mambo ya kuandaa mikakati. Sasa imekamilika na ndo tunaanza safari yetu hasa.
Nimekuwa na vijana wako kwa siku mbili na nimeshirikishana nao kwa kweli. Nimejifunza kutoka kwao mengi. Najua mna timu nzuri sana ya watu ambao wako tayari. Kitu ambacho nimekuja kuongezea hapa tu ni courage. Pamoja na kwamba wamejifunza mambo mbalimbali, lakini courage ya kufanya kazi kubwa ya taifa ambayo iko mbele yao. Na nimewaambia kwamba wao kama alternative media sasa ndio wanachukua nafasi, kwa sababu mmeona kuna baadhi ya magazeti sasa yamesimama, hayatoki.
Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba Arusha Press Club tumejipanga na tutahakikisha kwa kweli huu mradi unafanikiwa. Na niwaambie tu ndugu washiriki kwamba sisi hatutasita kuchukua hatua mahali pale tutakapoona kwamba kuna dalili zozote zile za kuturudisha nyuma au kukwamisha huu mradi. Tutakuwa wakali kidogo, lakini kwa nia njema kuhakikisha kwamba hili ambalo wenzetu wametupa hii nafasi tunaitekeleza kwa ukamilifu, lakini na kwa ubora unaotakiwa, ili tuzidi kupata miradi zaidi, lakini ili tuone mabadiliko ya wazi katika utendaji wa kazi zetu za siku kwa siku. Mwisho wa siku nafikiri itakuwa ni manufaa makubwa kwa nchi yetu na kwa watu wetu.
Nasikitika nilichelewa, ilikuwa niwepo siku nzima, lakini kazi ambayo ilinifanya nibaki, nilikuwa naandaa utaratibu na mkataba wa kuchukua shirikisho la Press Club katika nchi za Africa, Pacific na Caribbean, nchi zaidi ya 77 ambazo federation hiyo itakuwa chini ya mikono ya UTPC, na tutaileta hapa Dodoma kama sehemu ya kumsaidia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa shughuli zote alizozileta Dodoma, na sisi federation hiyo tutaileta itakaa hapa Dodoma. Hicho ndicho kilichonifanya nibaki, kwa sababu federation hiyo tulijengea mkakati sisi mwaka jana, tulipewa kazi ya kujenga strategic plan yake, tumemaliza na sasa tunaenda kuichukua, itakaa mikononi kwetu. Hii ni jambo hili au kitu hiki ni kitu kikubwa sana. Waambieni Watanzania jambo hilo, waambieni watu wasioijua UTPC jambo hilo, waambieni watu wenye mashaka na UTPC jambo hilo, kwamba sasa tunaisimamia federation ya nchi zaidi ya 160. Waheshimiwa, nawashukuru sana DDA pamoja na PACT kwa kutuingiza na sisi, kutuheshimu, kutuwekea imani kubwa ya kufanya mambo haya. Tunawapa asante kubwa sana na tutahakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Moja ya tatizo kubwa sana linawakabili wa Tanzania, hasa waandishi wa habari wa Tanzania, ni kutokutimiza masharti. Nakubaliana jambo hili, hawafanyi kwa jinsi vile tunavyokubaliana. Na jambo hili ndilo limesababisha taasisi nyingi za habari kuanguka, kwa sababu hatutimizi yale makubaliano. Ni matarajio yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, utasimamia vizuri ili hawa jamaa au wenzetu hawa waweze kufanya kazi yao vizuri na matunda au matarajio au mategemeo ya mradi huu yaweze kufikiwa.
BMG, pamoja daima.